A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wapenzi watukufu wa chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, karibuni tena katika vipindi vyetu endelevu vya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, leo tunaendelea na majawabu ambayo wasiokuwa Waislamu baadhi yao wanatuuliza Waislamu kwa kuleta hoja katika Qur'an. Taka tuwaambie Qur'an ni kitabu kilichokamilika, Qur'an ni kitabu kisichokuwa na shaka, Qur'an ni kitabu ambacho kimekamilika kila idara. Na swali lolote katika Qur'ani linajibika, hoja yoyote katika Qur'ani inajibika. Papo mahala na sisi tutauliza hoja katika vitabu vilivyotangulia na utaona majawabu utakayoyapata. Leo kuna huyu mtu ambaye anaendeleza, anajitahidi kupigania dini yake kupitia katika mitandao, lakini leo anatuelezea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sio Mungu kwa maneno yake. Na
Mungu. Allah hajaumba chochote na si muumba wangu kabisa. Na mara nyingi tunapozungumza mambo kama haya, Waislamu mnajawa na jaziba. Sijaelewa ni kwa sababu gani? Hasira, matusi, yani ambayo hayapo. Si ujadili tu kulingana na hoja na mada iliyopo. Maana ukisema Allah ndiye ameniumba, mimi nakutolea ushahidi Allah hajaniumba mimi. Nakutolea ndani
anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba chochote, wala yeye hajaumbwa na Mwenyezi Mungu. Na katika hoja ambazo anazotoa huyu bwana, ametoa aya mbili ndani ya Qur'an. Aya
91 inaitwa Suratul Shams. Allah anasema, na hapa kwa jua na kwa mwangaza wake, na kwa mwezi unapoliandama, na kwa mchana unapolidhihirisha, na kwa usiku unapolifunika, na kwa mbingu na aliyezijenga. Huyu ni Allah anasema. Anasema anaapa kwa mbingu na kwa aliyezijenga, si kwamba na mimi niliyejenga. Allah hajaumba chochote. Ndio sababu anasema
kwanza ni hii pale Mungu aliposema anaapa kwa aliyeumba, anaapa kwa aliyeumba. Ili neno aliye, kama Mungu ndiye aliyeumba, kwa nini asiseme niliyeumba, aseme aliyeumba? Ni Kiswahili kirefu sana na kipana, na ni moja katika Kiswahili, lakini watu kama hawa kuanza kuwafafanulia sana katika Kiswahili watakupa shida. Jibu sahihi kwamba Mungu anaposema aliyeumba ni yeye mwenyewe ndiye aliyeumba, wala hakuna mwingine. Kinakupa shida, kwa nini aseme aliyeumba asiseme niliyeumba? Kwa nini aseme aliyeumba asiseme niliyeumba? Swali hili mimi nitalijibu kwa maandiko katika Biblia, alafu tutamuuliza yeye mwenyewe anatuambiaje katika maneno haya. Nisome
anaapa kwa mbingu na kwa aliyezijenga, aya 6, na kwa ardhi na kwa aliyeitandaza, aya ya 7, na kwa nafsi yani roho na aliyeitengeneza. Kwa hivyo Allah anasema anaapa kwa aliyeumba nafsi, aliyeumba dunia, aliyeumba kiume na kike. Huyo ndiyo Allah naye hapa kwake. Sasa swali, huyo aliyeumba ni nani? Maana Allah anasema, anajitoa, anasema mimi sijaumba chochote. Anasema anaapa kwa aliyeumba kiume na kike. Ushahidi wa kwanza huo. Tuandamane vizuri. Maana najua ni kejeli tu mtakuja, oh kipara, sijui kipara. Muhammad alikuwa na kipara. Kwa hivyo kama alikuwa na kipara, kwa hivyo yeye pia ni mjinga. Tunaona kidogo akili hapo naona inawapiga chenga.
kitabu cha Kutoka sura ya 3, twende mstari wa 12, ambapo Mungu anampa maagizo Musa. Akasema, bila shaka nitakuwa pamoja nawe na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Mungu anamwambia Musa, dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utapokuwa umekwisha kuwatoa hao wana wa Misri, katika kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Sikiliza Kiswahili. Mungu anasema mtamwabudu Mungu, sio mtaniabudu, mtamuabudu. Sasa tukuulize, ili neno mtamwabudu, kuna Mungu mwingine zaidi ya huyo? Ni akili za kitoto, akili ambazo hazina maana, akili ambazo sio nzuri. Kwa hiyo hiki ni Kiswahili. Mungu anasema mtamwabudu Mungu katika mlima huu, sio mtaniabudu. Kwa nini aseme mtamwabudu asiseme mtaniabudu? Akili ndogo sana.
Lakini bado ngoja tukuendelezee tena katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 5. Mimi nakufundisha tu kwa mujibu wa Biblia na tafsiri zake. Bwana akashuka ndani ya lile wingu. Sikiliza hiyo. Mungu akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Yaani Mungu kalitangaza jina la Mungu. Mungu akalitangaza. Akalitangaza. Sasa Mungu gani anatangaza na Mungu gani anayetangazwa? Lakini huko kutakupa shida sana. Acha tukumalizie na matamshi ya Bwana Yesu mwenyewe katika Yohana 17:3 anayosema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Haya ni maneno ya Yesu. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kama ndiyo yeye katumwa, kwa nini asiseme uliyenituma? Aseme uliye mtuma. Hem, tafsiri kipande hiki utapata majawabu kwa nini Mungu alisema aliyeumba asiseme niliyeumba, sawasawa na Yesu aliposema aliyetumwa asiseme niliyetumwa. Njooni kwa nyinyi ni abiria wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟